Mapito, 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 mapito yangu mi kutoa maumivu, mapito, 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 pito yangu mi.
Dave, njoo. Dave, kuanzia sasa umeruhusiwa kuzitumia zile pesa na unatakiwa kufuata masharti uliyopewa na kukumbusha. Sharti la kwanza, usizitumie kwenye kunywa pombe. Sharti la pili, usizitumie kwa wanawake. Sharti la tatu, usizitumie kuwanyanyasa binadamu wenzio.
Inawezekanaje?
Nimekuandalia kabla chakula kije.
Asante. Hivi kuna ile tunda langu ninalopenda.
Basi sawa, ngoja.
Sawa. Asante. Karibu kae tu tuzungumze hapa. Mpenzi,
Be.
kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani naambia?
Nataka nije nikufanyie surprise.
Surprise gani?
Hapana, siwezi kukwambia. Hili ni tunda pendwa ninalopenda sana, parachichi. Inafanya kazi gani mwilini?
Mwenyewe sijui, inabidi mimi ndo nikuulize wewe kuwa ina kazi gani mwilini kwa sababu naipenda sana.
Ila wewe. Kwa hiyo tukiwa chumbani tunaonaga mambo yako vizuri kweli?
Sijui.
Kwa hiyo hujui. Ndio maana napenda parachichi.
Yako vizuri.
Kwa hiyo hujui.
Sijui.
Nimekufungulia duka mjini la nguo. Sitaki unakaa hapa nyumbani.
Nini? Hebu rudia tena.
Nimekufungulia duka la nguo mjini.
Wow. Ndio maana nakupenda mume wangu. Twende basi tumalize tu kula tuondoke.
Tukimaliza kula hapa nataka nikapumzike. Then twende.
Sawa, mimi nitakuja nikuamshe.
Haina shida.
Sawa.
Cheers. Tunaenda
Sawa, mimi yani nakuja kuamsha. Nifungulie duka. Eti ndo nirudiane na baba Sofi. Siwezi. Maisha yanaenda poa. Yaani tena hata nisingize hilo wazo nalitoa kabisa. Mimi ndo Regina. Nimefunguliwa ni duka. Si Mungu amejuaje.
Salama, karibu.
Asante. Samahani, na shida ya kuonana na mkurugenzi.
Sawa. Una appointment naye?
Ya, ndio.
Uko ushaongea naye?
Ndio.
Ni nani jina lako?
Naitwa David.
Okay, ngoja nimpigie simu.
Sawa.
Hello boss. Kuna mgeni wako hapa reception. Ndio. Anaitwa Mr. David. Okay, sawa. Mr. David, boss yuko ofisini, unaweza kupita ofisini kwake.
Naam. Asante.
Karibu.
Nashukuru.
Mr. David, karibu sana ndugu yangu.
Naam. Asante.
Karibu sana. Karibu sana ndugu yangu.
Asante kaka.
Naona leo umekuja kunitembelea ofisini kwangu.
Napambana.
Naendelea kupambana ndugu yangu, si unajua tena. Ndio maana naona niko busy kidogo.
Sawa sawa.
Karibu sana bwana.
Asante. Kaka, nimekuja hapa kuna kitu nahitaji unisaidie.
Mr. David, unajua wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu.
Naam.
Umekuwa zaidi ya ndugu sasa. Hivyo usiwe na wasiwasi kabisa Mr. David.
Sawa. Mimi nina jambo. Na jambo lenyewe ni kuhusu biashara. Nahitaji kuwekeza kwenye biashara.
Mr. David, unahitaji kufanya biashara Mr. David?
Ndio.
Biashara inahitaji msingi. Vipi, msingi unao?
Kaka, mpaka kuja kwako tayari nimeshatengeneza msingi. Na hapa nina zaidi ya milioni 20.
Milioni 20.
Na ndio maana nimekuja kwako unisaidie kwamba nafanyaje ili nifikie ile hali ya kutengeneza biashara na mimi nikaonekana.
Kweli Mr. David?
Ndio. Na ndio maana nikaona rafiki bora ni wewe, na ndio maana nikuja kuchukua ushauri.
Kwa hicho kiwango ulichoniambia Mr. David, una uwezo wa kufanya biashara ya pharmacy. Unajua biashara ya madawa ya binadamu inalipa sana. Ina faida mno. Ile pharmacy una uwezo wa kuuza jumla na rejareja. Na tena una uwezo wa kuchukua tenda za vijijini, ukawa unawasambazia ule mzigo vijijini kule, kuna zahanati za vijijini, kuuzia wenye maduka ya madawa madogo madogo kule vijijini. Hiyo biashara inalipa sana. Na biashara nyingine, ukifungua branch ya kuuza furniture, na yenyewe pia kwa mji wetu wa Katoro inalipa sana, bado ni nzuri. Kwa kuongezea, ulisema una zaidi ya milioni 20.
Ndio.
Kuna biashara ya kuuza magari used. Hii biashara na yenyewe ni nzuri. Hapa Katoro haijawahi kufika. Hiyo biashara ni nzuri sana. Ukifanya hiyo hapo inaweza kukutoa haraka. Inaweza kukutoa haraka. Lakini pia kama hutojali, unaweza ukaja kwenye biashara yangu ya madini kama una kiwango kikubwa zaidi. Hii biashara inaweza ikawa inakulipa zaidi.
Kaka, mimi ngoja nikafikirie fikirie kati ya hizo biashara ulizoniambia, ujue naanzia wapi.
Naam. Mr. David, hivi hii pesa yote, pesa nyingi kiasi hichi, umeipata wapi?
Naam. Kaka, wewe ndio uniambia nipambane, nitafute kwa juhudi.
Ndio.
Na nimekwambia hii pesa nimeanza kujichanga miaka 15.
Miaka 15 unapambana.
Ndio.
Unajichanga hii pesa. Da.
Na leo ndio nimefanya uamuzi wa kuja kwako kuomba ushauri.
Mr. David, kweli ushauri wangu ulifanyia kazi.
Naam.
Nilikwambia siku zote bana, hakuna urafiki wa ng'ombe na fimbo. Bwana David, karibu sana ndugu yangu.
Sawa. Na nashukuru kaka. Mimi ngoja nikuache uendelee na majukumu, ngoja nikimbie.
Sawa. Hamna shida bwana.
Sawa sawa.
Karibu sana.
Asante. Kazi njema.
Ndio. Okay. Milioni zaidi ya 20, Mr. David. Kweli maisha yana change. Maisha yana change. Simkatie mtu tamaa.
Bosi,
Si habari ya asubuhi.
Salama.
Baba, jambo Sophie.
Jambo.
Bosi, naomba nikupe taarifa kuhusu matawi ya kampuni yetu yanavyozidi kustawi.
Naam. Sawa.
Tukianza na Katoro City Motors Company Limited. Kuna magari ambayo tuliagiza na yameshakwisha fika. Kwa hiyo bosi, leo tutaenda mpaka ofisini iweze kuyaona hayo magari. Pia katika pharmacy ya Katoro kuna dawa ambazo zimefika na nimewapa vijana wanazipanga katika mtiririko mzuri ili kufikisha katika oda zilizotolewa.
Sawa.
Kwa hiyo bosi, tutaanzia Katoro City Motors.
Sawa. Na swala lile la TRA umeshalimaliza?
Ndio bosi, nimeshalimaliza.
Na zile gari zinazoelekea Mganza?
Tayari.
Tayari? Nakuamini.
Bosi.
Yes.
Pia katika Smart Furniture.
Ndio.
Bosi, katika utendaji wa wafanyakazi ni wachache sana bosi. Jambo hili kila siku nakueleza bosi wangu. Oda ni nyingi lakini wafanyakazi ni wachache.
Sawa. Hilo swala nitalifikiria, litakaa sawa.
Basi sawa bosi.
Neema.
Abe kaka.
Nakuachia Sofia. Naenda kazini. Naomba ale, afurahi, awe yuko sawa.
Okay.
Sawa? Mwanangu.
Be.
Naenda. Nakuja. Sawa? Nakuacha kushangazi. Naomba usiniangushe.
Sawa kaka.
Sophie.
Be.
Bye.
Bye.
Haya.
Mapito, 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 mapito yangu mi kutoa maumivu, mapito, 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 pito yangu mi kutoa maumivu, oh maumivu, mapito yangu mi ya maumivu.
Kweli maisha garabadilika. Huyu ndio yule Sofia huyu.
Eh. Kwa nini?
Hivi ndio wewe kule uli kabisa ondamenya ni wewe. Eh?
Ndo mimi.
Yule ambao tunashinda wote kabisa harya kwinanili harya. Eh? Ndio wamaze kuba hivi kweli.
Ah, ndo mimi. Vipi? Na mbona hivi?
Yaani kuvuveho. Kazi nikaacha, nikafukuzwa. Eh. Aise kwanza manze ndikaze kwanza bino. Nieleze vizuri. Ilikuwaje kwaje ndugu yangu? Eh?
Ah, vyakula.
Eh.
Niko na haraka sasa hivi. Si unamwona Sofia?
Eh,
Nampeleka nyumbani. Lakini jitahidi sana tutafutane, sawa? Jitahidi unitafute, sawa?
Sawa.
Jitahidi unitafute.
Ah, yani kwa kweli Mungu akulinde. Mungu mani kuheza kilo, yani mwana vyake runono. Kwa kweli.
Pito yangu mi, pito yangu mi, pito yangu mi, kutwa maumivu, sina furaha, huzuni ndo imenijaa, napambana yani usiku mchana, najipa imani, ipo siku nitaiona ramani, huku nikijiuliza hivi itakuwa ni lini? Magumu nayopitia, oh, yananifanya nalia, furaha inanipotea, huzuni sana nijia, ona kula yangu mia shida, ona tabu, maisha yangu kutwa shida, yamejawa sabu. Baba mwenye nyumba na nataka kodi yake, na mifukoni sina kitu, sina kitu.
Kipenzi changu, hivyo najua kuna mtu namdai hela yangu milioni 20.
Niambie.
Yule kaka nilikuja naye juzi, namdai milioni 20
Kwa bado hajakurudishia?
hadi leo.
Kwa nini?
Habari ya saizi? Keni mdogo wangu, niko njiani na shemeji yako nakuja nyumbani.
Naam kaka.
Hakikisha nyumba inakuwa safi na kila kitu kinakaa kwenye mpangilio sahihi.
Kaka, nimetoka sipo.
Nimesema hakikisha nyumba inakuwa safi na kila kitu kinakaa kwenye mpangilio sahihi, sawa?
Sawa kaka.
Haya.
Ken, wewe si uniambia hapo kwako?
Hapa ni kwa kaka yangu.
Mapito, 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 mapito yangu mi,